Mkandarasi wa mradi wa vijijini REA awamu ya tatu katika mzunguko wa kwanza huko mkoani Lindi ametakiwa kujieleza kwa kina ni kwa nini utekelezaji wake unasuasua hususan katika wilaya ya Ruangwa. Maagizo haya yametolewa na Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani akiwa ziarani mkoani Lindi, kama anavyotueleza John Kasembe.
Katika ziara yake mkoani Lindi, Waziri Kalemani akiwa wilayani Ruangwa na kufungua mradi wa umeme vijijini REA awamu ya tatu mzunguko wa kwanza, anaonyeshwa kutoridhishwa na kasi ya mkandarasi wa mradi huo.
Nataka kuona maelezo ya maandishi ya wewe mkandarasi na meneja unayesimamia, kwa nini kazi zimedorora? Kwa nini kazi zimedorora? Nisiporidhika leo hii nitawaweka polisi leo hii hii, nisiporidhika, na nitaendelea kukagua. Naomba Mheshimiwa DC uko hapa, Mheshimiwa Rais uko hapa, nitaomba sana ushirikiano wako katika hili. Nitatoka hapa nitaendelea kukagua kazi, tafungua hii shule, baadaye nitaendelea kukagua kazi. Nisiporidhika na maelezo na baada ya mimi kukagua kikamilifu leo hii hii tutawaweka ndani.
Aidha, waziri huyo wa nishati pia ikamlazimu kutoa msimamo wa serikali kuhusiana na utekelezaji wa miradi hiyo.
Desemba ni mwezi wa 12, wanatakiwa wamalize kazi zote, kuwasha vijiji, kuwasha vitongoji na taasisi zake, miradi ya maji, mashule na kama kuna misikiti na makanisa na masoko. Mwisho ni tarehe 31 Desemba mwaka huu, kazi zote.
Mkuu wa wilaya ya Lindi Shaibu Ndemanga akaeleza baadhi ya utekelezaji wa miradi hiyo mkoani humo.
Nikianza kuhesabu miradi mikubwa ambayo inatekelezwa katika wilaya hii kwa muda mfupi ni mingi mno. Leo tunawasha umeme hapa ambao sasa unawashwa katika vijiji vingine kila baada ya siku mbili siku tatu. Lakini Mheshimiwa Rais huyo huyo, sisi wilaya hii ya Lindi tuna vituo vya afya karibu vitano, tumepata si chini ya milioni 4 kila kituo cha afya. Lakini kama haitoshi, tuna hospitali ya wilaya ambayo tunajenga, ambayo tumeomba hapa ikiwezekana umeme uende kwa haraka sana, kwa lengo kwamba ikiisha asubuhi yake hospitali inaanza kazi.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wakaeleza mafanikio ya mradi wa umeme wanaoupata kwa sasa.
Hususan kwa mfano kuna ufugaji wa kuku wa kisasa, unaona kuna matengenezo, yani uchomeaji wa vifaa. Maana tulikuwa tunapata tabu, kifaa kinachohitajika kutengeneza kwa njia ya umeme mpaka utokee maili 15 kwenda kutengeneza kile kifaa. Lakini sasa hivi maadamu umeme umeshafika nyumbani kwetu, tunashukuru sana.
Tutakuwa tunachaji simu, mwenye uwezo wa kununua friji anaweza kuwa ananunua friji, tunanunua redio, tulikuwa tunasikiliza kwenye redio.
Waziri wa Nishati anafanya ziara yake mkoani Lindi na kuzindua miradi ya REA iliyokamilika. Kutoka Lindi, mimi ni John Kasembe wa Azam News.